Ndio mfumo ambao unatumika zaidi.
Sawa James, Simba au chama lako hili bwana, mpaka sasa limepiga game sidhani kama zinavuka kwenye sita.
Cheza mechi tano.
Tano. Kwenye mechi tano hizo yaani mpaka hapa tu imeshatimua makocha wawili, tukianza na Fadlu Ragman Davids, akaja meneja Pantev, saizi yupo Steve Barker. Je, unadhani kwamba ni chaguo sahihi kwa Simba? Yaani wamecheza kete sahihi au?
Kwa Steven Robert Barker kwa Simba Sport Club ni chaguo sahihi. Unajua Steven Robert Barker ni kocha ambaye tunaweza kusema tu naye ni South Africa.
Ndio.
Ni kocha ambaye tunaweza tukamtem kama naye ni South Africa kwa sababu kwanza angalia mpira anaofundisha. Tayari ana experience na soka la Afrika, ingawa tukafundisha South Africa. South Africa ni ligi kubwa, miongoni mwa ligi ambayo haitajwi sana, ila ni ligi competition sana kwenye soka la Afrika, na ni timu ambayo yenyewe hata AFCON wameenda wachezaji wote wa ndani wanaocheza ligi ya South Africa, unakuta kina Teboho Mokoena pale.
Kabisa.
Kwao ni timu ambayo wanaamini katika wachezaji wao wa ndani na wana ligi bora, wanaamini wanazalisha ligi bora na wachezaji ambao wanaenda kucompete AFCON na mpaka wanafikia wanachukua ubingwa. Kwa hiyo Steven Barker ni kocha sahihi. Unajua manager Pantev ule alikuwa ni usela mwingi Simba pale ni kama walikurupuka. Unajua kuondoka kwa Fadlu Davids kwa Simba pale wachanganya kisaikolojia, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutarajia, na hata viongozi wamehojiwa siku ya juzi, yani kwamba hawakutarajia kuondoka kwa Fadlu Davids, ilikuwa ni kama surprise. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye kutafuta kocha mpya ndio kilichoanza kuwagawanisha Simba pale, ndio walipoanza kugawanyika pale, kwa sababu matarajio na kocha aliyekuja zikaanza fununu kwamba kuna hawa hawakulizia, kuna hawa. Kwa hiyo kiufundi zaidi unakuta kuondoka kwa kocha Fadlu akikuwaweka Simba stable zaidi, lakini kuja kwa Steven Barker, nikwambie kitu ambacho watu hawafahamu. Steven Barker kuna mlolongo na meshashika zaidi. Unajua kuna mahusiano mazuri na kocha Fadlu Davids. Yani kuna influence ya kocha Fadlu Davids kwenye kufanya mahojiano na ni kitu ambacho kuna namna asilimia nyingi kimehusika kwa yeye kuja pale Simba. Makocha ambao falsafa za mpira zinafanana. Lakini kwa sifa nyingine ya kocha ambaye ni nani? Kocha ambaye ni Steven Robert Barker ni kocha ambaye tunasema yuko rigid kwenye technique zake. Ni kocha ambaye ana misimamo yake, anaamini katika mbinu zake.
Katika mbinu zake mwenyewe.
Na nikwambie tu katika hapa kutoka kwa Fadlu Davids, Pantev naye ni kocha ambaye anaamini katika mifumo yake. Fadlu Davids naye alikuwa anaamini katika mbinu zake. Na huyu sasa anayekuja tena Steven Robert Barker ni kocha ambaye anaamini katika mifumo yake, anataka timu icheze anavyotaka yeye.
James bwana, karibu kahawa bwana, hapana kahawa hapa.
Uhakika ndugu yangu.
Basi na dawa. Waswahili wanasema hivyo hivyo.
Naam.
James, uongozi wa au tuseme mashabiki na wanachama wa Azam na wa Yanga wamefurahi kuja kwa Steve Barker.
Mateso basi sasa mtaa Msimbazi nikwambie.
Mashabiki wa Yanga na wanachama na mashabiki wa Azam na wanachama wamefurahi kuja kwa Steve Barker.
Wanafurahia mateso.
Mimi sijajua.
Wanafurahia mateso.
Sasa mimi sijajua wanafurahi. Yaani nikasema ngoja niitunze hii. Nije nimuulize ndugu yangu James. Wamefurahi bwana, nyinyi mmeleta kocha Steve Barker, wenzenu wamefurahi. Sasa wamefurahi nini sasa?
Sijajua wanafurahi nini kwa sababu kufurahi kwao labda kwa vile tulikuwa tunatamba sana na manager, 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 lakini hatimaye na sisi tumerudi kwenye mfumo wa kocha, maana tuliwaponza sana. Lakini niwaambie Steven Barker ni kocha mtaalamu wa mechi kubwa. Pale South Africa ameondoka akiwa Stellenbosch, kawaburuza vigogo wote unaowafahamu pale wa South Africa wote, yani vigogo unaowafahamu South Africa kawalamba. Mamelodi Sundowns kapasuka mbele ya Stellenbosch. Orlando Pirates kapasuka mbele ya Stellenbosch. Kaizer Chiefs kapasuka mbele ya United. Kuna yule anaitwa Super United na miongoni mwa timu kubwa Super Sport. Super Sport miongoni mwa timu kubwa pale Cape Town pale kapasuka. Kwa hiyo ni kocha ambaye mimi naamini mateso basi dabi.
Nilikuwa nataka kurejea hapo kwako kwamba mmekuwa mkinyanyasika sana kwa watani zenu Dar es Salaam Young Africans. Mechi sita. Mmekuwa ma underdog kwenye kila kitu. Unahisi ujio wa Steve Barker itakuwa ni mwisho wa mateso au?
Kwanza niwaambie tu Steven Barker tumpime kwenye dabi, ni kocha ambaye tunaamini atakuja kuisaidia Simba, anakuja kuibadilisha Simba, kwamba hatuji kumpima dabi. Unajua tukianza
Sawa, Simba hiyo haijapata makombe miaka 4. Kwa hiyo nadhani ujio utaleta chochote kitu.
Sababu kwenye ligi kuu sisi tuna timu bora, yani tuna wachezaji bora, tuna quality ya wachezaji bora msimu huu. Yaani mwenendo wa klabu mpaka saizi hatuuelewi, lakini mimi ninachoamini zaidi, mimi siku zote nilikuwa naamini katika kutokuwa na maelewano ndani ya uongozi. Viongozi wa Simba Sport Club ni viongozi ambao nawaamini, ambao nawaheshimu sana, chini ya Crescentius Magoli ni mtu ambaye anapambana kwa ajili ya Simba. Lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi kwa mimi kuwaona wametoka hadharani, hatukutarajia kumuona Ahmed Ally kuja kuzungumza na waandishi wa habari, ila ametoka wenyewe na Magoli Mangungu na sio kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Mangungu, CEO.
Wametoka na wamekuja kutueleza nini kilichokuwa kinaisibu Simba na kuashiria ile pale wanaongea wote wakiwa pamoja kwenye kiti kimoja, wanatabasamu na wameeleza mikakati ya Simba na wameeleza ambao mambo yalikuwa na wafesi Simba, kinaonyesha kwamba umoja umerejea ndani ya Simba na sasa wanaongea kauli moja ndani ya Simba. Kwa hiyo masuala sijui saizi sijui nani kahujumu timu sitayaona. Naamini tukiwa wamoja tunaenda robo finali.
Kwani James, James, ngoja kwanza. Kwani maelewano ambayo yapo Simba, ambao tuseme Simba ilikuwa hayapo hayo maelewano, alikuwa ni kati ya viongozi kwa viongozi au ni viongozi na mashabiki?
So mashabiki, unajua mashabiki wanasema ukweli, mashabiki walikuwa wanahitaji uongozi ukae imara, unaona.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho viongozi kwa viongozi, yani viongozi ndani ya Simba ndo viongozi ambao kulikuwa kuna misunderstanding ndani yao, yani walikuwa wanashindwa kuongea kauli moja. Ni kitu ambacho ni hatari kwenye klabu yoyote duniani.
Kabisa.
Yani viongozi mmekaa, viongozi amuongei kauli moja, ni kitu ambacho ni tishio kuliko kitu chochote kwenye klabu. Sasa kwa kutoka kwa hadharani na kuja kuzungumza kinaonyesha na walikuwa na fly pale unavyoona, ni kitu ambacho kinaashiria kitu kizuri, na naamini timu bora inakuja.
Sawa James, tukiachana na swala hilo la kocha, hiyo sasa ni msimu wa dirisha dogo. Kwa hiyo kila mtu anaangalia wapi panavuja ana replace bwana. Na ukitazama katika tetesi za usajili chama lako bwana linahusishwa na saini za wachezaji mbalimbali bwana. Kwa mfano kuna kiumbe kutoka Mamelodi, huyo naye ametoka kule Stellenbosch ambao tumetoka kuiongelea hapa sasa hivi.
Ni sisi na Mamelodi Sundowns, sisi na Mamelodi Sundowns.
Namba 3 hiyo. Anarusha mpira hakuna mfano.
Sisi na Mamelodi Sundowns mwaka huu, sisi na Mamelodi Sundowns tunataka kuwa klabu kubwa. Sisi na Mamelodi Sundowns anakuja watatu huyo, na nikuhakikishie hiyo ngoma iko live. Unajua Fawaaz Basadien mchezaji beki tatu, beki mmoja ambaye achana kurusha mpira, ni mtulivu mguuni, mchezaji mwenye quality hali ya juu, anajua kuupoza mchezo, anajua tuanzishe sasa tunaondoka.
Anarusha mpira balaa.
Mchezaji ambaye ana quality hali ya juu sana, ambaye kuwa kwake Stellenbosch alinolewa na kocha Steven Barker, ndio maana unaona impact kubwa na nguvu kubwa inatumika aje Msimbazi. Kaenda Mamelodi Sundowns, ana miaka 28 kwanza mpaka sasa ana miaka 28.
Ndio.
Kaenda Mamelodi Sundowns kupata namba mbele ya Modiba imekuwa kazi. Modiba tunajua quality ya Modiba na wachezaji walioko Mamelodi Sundowns, sio kwamba ni mchezaji mbaya, hapana, ni hivyo quality aliyowakuta pale inamlazimu kusubiri benchi. Kwa Simba wanahitaji huduma yake, na nikuhakikishie hiyo kuja tu kwa Steven Barker ambaye alimnoa coach, alimnoa mchezaji Fawaaz Basadien, kinakuja kumleta Msimbazi.
Kwa hiyo anakuja uhakika.
Yaani uhakika, unajua kuna vitu vingine tusipepese macho. Fawaaz Basadien huyo anakuja Msimbazi, na kuna moja hivi natamani uniulize, yaani kuna moja hivi nikuhakikishie tu, Mutale out, Konde Boy with Songo Man. Fundi wa mpira.
Hizo unazitoa wapi hizo James? Mnajua sizipati.
Mimi nakwambia, unajua nikwambie tu, Miquissone is back.
Is back again.
Miquissone is back. Miquissone is back. Luis Miquissone Konde Boy.
Is back.
Yaani furaha yangu mimi kumuona Morris Abraham acheza na Luis Miquissone ili watu wajiulize wana tofauti gani.
Na Luis Miquissone.
Unajua kuna watu waelewe tofauti ya Morris Abraham na Luis Miquissone. Kwanza hata wanapopokea mpira, Morris Abraham anapokea mpira anaweka huku.
Kama Messi vile.
Anaweka pembeni ananilia. Alafu yule mwamba anajua kuficha mpira hapa ndani na ana uwezo wa kutambuka watu takriban 6. Kwa hiyo ni fundi kiasi, yaani Miquissone brother, Miquissone.
Tulia aje Msimbazi. Najua mchezaji ambaye anaitaka Simba.
Ndio.
Alafu nikwambie tu Simba hakuondoka vibaya Luis Miquissone. Na sisi tunamuappreciate, kafanya makubwa ndani ya Simba na tunaamini katika uwezo wake.
Ndio.
Yule anakuja kuimpact Simba, anakuja kuweka historia ya Emmanuel Arnold Okwi. Nenda rudi, nenda rudi, afu quality ile ile.
Tena.
Watoto tunafurahi baba, wakati wa kufurahi umefika wanangu.
Kwa hiyo tushuhudie pale yupo Kamara huku mshikaji wetu wa Mamelodi namba 3 Rushan Deroko.
Yaani kikosi kinakuwa hivi.
Tupe kikosi sasa cha dabi sasa hicho au cha robo finali.
Tunarudi sasa, mpaka dabi tayari Musa Pini Pini Kamara atakuwa fiti. Musa Pini Pini bonge moja la goalkeeper ambaye super goalkeeper, tunamuita super goalkeeper ambaye namu appreciate so much my dear.
Kamara. Ngoja kwanza James. Nitajie kikosi cha Simba ambacho kitapiga dabi.
Kwa sasa
Nataka dakika 15 Yanga hao wameshaloa goli 3. Dakika hizi 15.
akili mabadiliko sana. Unajua kwa sababu gani? Golini Musa Pini Pini Kamara. Nambari 2 Show me the way. Nambari 3 Fawaaz Basadien.
Baba Esther.
Nambari 4. Sasa hapo nambari 4 hapo kuna kitasa kimoja kinatoka Kongo.
Kinaingia huko tena.
Kongo.
Mtawaua sasa.
Hey, kuna kitasa kinatoka Kongo anaitwa Kimputu. Kimputu kutoka Kongo pale.
Timu gani hiyo sasa?
Hawa timu gani hawa? Hawa ambao wamekiwashawasha sana kwenye CAF Champions League.
FC Lupopo.
Lupopo pale. Kuna kitasa kinakuja kinaitwa Kimputu.
Namba 4 hiyo.
Beki hiyo kitasa ataungana na Lushin Deleke.
Atakaa na Rushan Deroko.
Afu nambari 6 Yusuf Kagoma kama kawaida ni brother, anakata pale, anakata kata kata kama Steve Barker ambaye atamnoa zaidi na alikuwa midfielder.
Anakata. Kama Steve Barker.
Afu winga ya kulia yani atupepesi macho huku atatokea Maurice Abraham winga hii, afu huku Mpanzu.
Hapa Kibu manake anakuwa yupo benchi.
Sasa wewe Maurice unamchukuliaje brother? Maurice unamchukuliaje brother?
Kwa Kibu yupo benchi hapo.
Yaani sijui kwanza mpaka nimemsahau Miquissone. Ndugu yangu mimi la. Nambari 8 Alassane Maodo Kante. Alassane Maodo.
Wewe.
Alassane Maodo Kante. Tamka vizuri jina hilo brother.
Kante.
Alassane Maodo Kante. Kante.
Sio Conte, Kante.
Kante. Conte tena brother anakaa sugua benchi tu kasugua gaga. Ko huku. Yaani huku yaani bwana. Sijui nikupangiaje kikosi.
Isema kama barasa.
Miquissone ni mobile player number 10 pase ambaye anaweza akatokea pembeni, ndio tofauti. Sasa ukimweka Miquissone akaa kama number 10 anaweza ku create chance. Kwa sababu msimu wa anaondoka Simba alitengeneza, alihusika kwenye mabao 14 ya Simba Sport.
Miquissone.
Miquissone mabao 14. Assist za kutosha akiwa na Mwamba Lusaka. Kwa hiyo hii kitu ambayo inakupa guarantee. Miquissone alikuwa na assist 14 kipindi anaondoka Simba. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa hali ya juu.
Kabisa.
Na huko kashatikisa huko Udisongo. Kwa hiyo Miquissone ikimweka namba 10 afu mbele pale shida swali mimi jamani.
Nimeona Namba 9.
Yaani unasikia mimi swala namkubali sana. Alafu Sowah kutokuwepo hata kwenye dabi tena mechi 5 hayo TFF ananikera sana, lakini pale Selemani Mwalimu ataaminiwa namba 9. Kwa hicho ndio kikosi chetu cha maangamizi.
Nitakupiga Yanga goli 3 mpaka dakika 15.
Yaani bwana, yani kufungwa na Yanga inaumiza sana unajua, lakini watu wasisahau kwamba sisi tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo ndani kama misimu miwili.
Ndio.
Walikaa miaka 7 bila kuifunga Simba, wanapasuka ushindi wakishinda sare.
Bwana, kwanza bwana James. Bwana, hii hapa ni Mwiluka Sports. Hichi ni kikosi cha bwana James Andrea Mwiluka ambacho kitaicharaza Yanga magoli 2 ama 3 mpaka dakika 15. Alafu anakuwa na dakika 75 za kuzuia goli zisiongezeke. Sasa je, wataweza kuzuia mbele za zile safu ya ushambuliaji? Tuendelee bwana.
Safu ya ushambuliaji gani?
Ya Simba, yani wapinzani wataweza kuzuia? Maana mpaka dakika 15 kwa mujibu wako wewe kikosi watakao shaloa goli 2. Kwa hiyo wataweza kuzuia goli zisiongezeke kwa huo moto. Hapo Kibu yupo benchi. Bado Bajaber.
Unamzuiaje Kibu benchi? Bajaber ndo anakuja kuanza moto baba. Kwanza anaanzia Mapinduzi. Unajua watamjua Bajaber Mapinduzi. Bajaber anaenda kujulikana Mapinduzi. Unajua ni fundi wa mpira, ball dancer.
Sawa bwana James. Sasa leo bwana kuna dabi pia mashabiki wa Simba na wa Yanga bwana. Nadhani hapa utapiga piga usafi kidogo afu mishale fulani Tutaibuka kwenda kuangalia.
Na isiki inarushwa.
Lazima irushwe.
Iko live. Unajua mechi kubwa ile kumuona Ahmed Ali akizungusha dimba la katikati pale kiufundi zaidi. Si unajua Ahmed Ali ni mdogo wake na Kagoma, mapacha wale. Unajua hilo?
Ah, James.
Mapacha, nakwambia mapacha Ahmed Ali na Yusuf Kagoma ni mapacha, ndio maana Ahmed Ali atazima namba 6 pale. Afu aoneshe ufundi.
Kwa hiyo unahisi bwana watashinda mashabiki wa Simba au wa Yanga bwana?
Ah, baba. Yaani mimi naamini, unajua kwa sababu gani mimi nakwambia mashabiki wa Simba leo hii mechi wanaitaka sana. Na tunaweza tukashinda na tuna asilimia, mimi naamini tunashinda. Hii game
Poze kwa kidogo.
Hii game tunaitaka vibaya mno. Wajua watu waweze wakawa wanielewi. Hii mechi imeanzishwa kwa lengo la kuwakata kilimi Young Africans.
Ah, wakata midomo.
Yaani Ahmed Ally katafuta namna, ndio maana kuna issue ya pambano kwamba akipigana na Ally Kamwe akimdunda
Mdomo.
Mashabiki wa Simba wenyewe wamechoka sasa mateso ile, sasa wameona sasa kwamba kina Mpanzu, kina Mpanzu, kina Maema, kina Morice Abraham hawafanyi vilivyo uwanjani. Tuanzishe mechi yetu. Tukishaanzisha mechi yetu tukipige uwanjani.
Bwana.
Tukishakipiga uwanjani tuwashenente, tuwakate mdomo. Simba bingwa. Kwa lengo sasa mashabiki wenyewe sasa wanataka wakizungumza na kuhusu kubishana na mashabiki wa Yanga vya uwanjani kina Mpanzu wakizingua wenyewe waseme sisi tunawaweza. Yani na hii mechi nikwambie sio utani tena. Hii mechi sio mashabiki, hii mechi imekuwa live. Watu wako serious. Yaani hii mechi ni kama Simba na Yanga ile ya kwenye pitch kabisa ile. Ile yani ile dabi ile unaiona kwenye pitch ile ya Simba na Yanga ile. Ile dabi ya kwenye pitch ya Simba na Yanga ndio leo yani iko live. Watu yupo yani pale Ahmed Ally alikaba kapania vibaya mno. Kuna mkuta Kisugu, unamjua Kisugu wewe?
Mzalamo
Kuna mtu anaitwa Godianga. Yupo pale GB64 yuko pale. Kuna mtu anaitwa Godianga pale Yanga. Kuna mtu anaitwa Famau pale Young Africans. Kuna mtu anaitwa alisaliti Simba huyu Meja.
Meja.
Alisaliti Simba. Watu pale wamepania. Hii game sio tena.